Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Bwana, tupo hapa bwana na Juma. Tunapiga naye story kidogo, manake jamaa yetu kidogo yamemkuta naye. Tulikuwa hatujui kwamba kuna wanaume na wao wanatapeliwa, leo tumeshuhudia live. Tumeshuhudia ndugu yetu bwana kiingizwa mkenge na shemeji yetu Khadija. Unaamini mapenzi na dawa?
Naamini.
Kwamba kuna uchawi kwenye mapenzi?
Uchawi upo, naamini sana ndugu yangu.
Hebu nieleze kidogo nini hasa kimetokea mpaka ukajikuta hapa ulipo sasa hivi. Sasa hivi ni kama sasa umekuwa kama njiwa, huna makazi maalum, ueleweki wapi pa kutua bwana. Sehemu yote unakimbizwa kimbizwa tu.
Sina makazi maalum hapa. Dunia imenifundisha. Hapa bwana sina pa kulala, sina pa kula, nanyanyasika, nateseka. Muona bwana ndugu yangu. Najutia sana ni hapa nyewe, roho inaniuma, nafsi inaniuma. Yaani shida ndugu yangu ni mapenzi ni mchezo mmoja mchafu sana, ni mchezo wa kujinga. Mimi bwana nilijua napenda, kumbe sipendwi. Unajua zile ndio mpenda, naye kampenda mwingine na mwingine kampenda mwingine. Da. Basi ndugu yangu makubwa sana amenikuta hapa. Yaani hapa sina pa kwenda, sina pa kulala. Sasa nawaza, nafikiria jinsi yule Khadija alivyonitenda ni umenidhulumu zile hela. Umeona bwana? Yaani nafikia mpaka stage natamani hata nijiue yani.
Usiseme hivyo mwanangu.
Ndugu yangu ni sasa mtu unayempenda mwanangu afika kutenda unajisikiaje rohoni ni? Maana sisi tunapenda mapenzi, yani mapenzi zote kutoka moyoni, hatupendi mali, maana mpaka mali tunazigawa kwa wanawake zetu yani. Sasa mwanamke anakudhulumu ndugu yangu ni yani roho inasononeka sana ni hapa. Yani na maumivu makubwa ni ndugu yangu ni bora ni upate maumivu ya kidonda kuliko mapenzi.
Maumivu ya mapenzi yanaonekana sio mchezo bwana, yanaonekana. Nini kinachokuumiza zaidi? Mapenzi kwamba umeachana na mkeo au kinachokuumiza ni vile vitu ulivyopoteza?
Bwana ningeachana naye. Kinachoniumiza vitu nilivyopoteza. Hivyo kudhulumiwa mchezo ndugu yangu ni. Mapenzi yanauma bwana, hata Beneni kaimba bwana. Unajua? Kwa anda. Yaani hapa hata jinsi ni kwenda kwa mamangu nashindwa, naona mpaka aibu ni kwenda kwa mamangu msamaha, unajua? Maka tanga tanga tu nipo kama njiwa vile ni. Sina pa kuishi, nalukaluka tu ovyo. Ndugu yangu ndio hivyo ndugu yangu, kichonikuta ni makubwa.
Ina maana wewe haya mambo hukuyawaza kabla kwamba kuna siku utakuja kukosa sehemu ya kuishi, kuna siku utakuja, yani utakuja hivi kuwa ni mtu takataka, mtu usiye na faida yoyote kwenye jamii, kwa sababu sasa hizi kila mtu akikuangalia na kuangalia na kuona sasa kawaida na kuchukulia kawaida tu, mtu si una hata kwenu.
Siku ya wazaga ndugu yangu, mimi sijui najenga heshima ukweni, kwa siku ya waza kabisa ni.
Hebu kaa kwanza hivi vizuri vile vile.
Nikajua mwanangu, sijui ukiwa na pesa bana. Kwa mimi siku ya waza kabisa baadaye mimi bana kwa mambo yatatokea hivi.
Ukiwa na pesa wako wanakukubali.
Tena sio wako tu, hata marafiki wako wananipenda na wananijali. Sasa bana baadaye sina pesa nipo kapuku. Mpaka rafiki amenikimbia ni. Niko peke yangu, niko mwenyewe ni niko mwenyewe napambana mwenyewe. Anapambana na moyo wangu hapa ni.
Katika kufanikisha ile jambo lako, wewe umepata shilingi ngapi? Yaani ambayo kabisa kusema hapa sasa hii hela nimeitumia mimi kama mimi. Mimi kama mimi Juma nimeitumia hii pesa.
Hata shilingi 10 sijapata. Hata shilingi 100 sina. Mzigo wote ule ndugu yangu niliukabidhi pale yani.
Ukabidhi kwa mkeo.
Kwa mke wangu Khadija. Na yeye Khadija naye kazulumiwa huko. Ona bwana. Yaani hapa ni najifikiria ni si nenda Morogoro kwa mzee kule. Si nenda kwa nyumba ya mama kule Kigogo ya ulisi. Hapo ndo nawaza ni. Yaani umenikuta hapa tena da, ana bwana ndugu yangu umekuja unipata msaada ndugu yangu, sababu rafiki yangu wa kitambo sana bwana.
Tukiangalia hata kule sasa kwa upande wa kwa mama yako. Mama yako kumbuka naye na ndugu zake watakuwa anasema hapana, huyu mtoto labda ni mwizi, ni hivi, haitakiwi akae hapa. Huoni kama itakuharibia fulani hivi?
Ni kweli. Tena Libya teta picha mbaya kisa nitafanya nini sasa? Yule ndio mamangu. Itabidi anisaidie mimi, si ndio mwanae bwana, itabidi anisaidie. Na mimi nitateseka mpaka lini? Maisha ya kutangatanga mpaka lini nitatangatanga hivi? Ile ni binadamu bwana, lazima na huruma bwana.
Penzi ujinga.
Mapenzi ni ujinga, hata mapenzi ni ushamba, ni mchezo mmoja mchafu sana ni. Yaani mapenzi bwana da. Ndugu yangu kama unampenda mkeo yule, mwangalie kwa naye makini. Asije kukutenda siku ndugu yangu ni. Kwa hiyo acha tu bwana. Sio poa ni. Kwa ndio hivyo ndugu yangu, ni mapenzi bwana, hatari sana ni.
Yaani nikasema kweli jenge heshima ukweni. Sasa sio heshima sasa ukweni, lakini matatizo. Kwa hapa sasa Aibu kubwa sana.
Umetengeneza aibu.
Aibu mpaka kwa jamii bwana ndugu yangu, mpaka kwa marafiki aibu. Yaani aibu kubwa nimepata sana. Yaani mpaka kwa marafiki zangu wote nimepata aibu. Ila sasa pia naomba Mwenyezi Mungu atanisaidia, mambo yatakaa sawa tu.
Imekuwa ni surprise kwetu. Mpango wako wewe na Khadija sasa ukoje? Kwa sababu tumeshuhudia kwamba wewe unamkataa Khadija. Mpango wako wewe na Khadija ukoje?
Bwana ndugu yangu, jinsi nilivyo hapa sina mpango wote na Khadija wala na mama mkwe wala ushuzi na nani. Yaani mimi mpango wangu tumia hapa kwenda kwa mamangu, naongea naye nirudi shamba kwa mzee. Khadija mimi simtaki, abaki na maisha yake. Na sitaki sasa hivi jinsi nilivyotendwa kwenye mapenzi ya kila mwanamke toka namchukia ni.
Sasa wengine wanahusika vipi hapo?
Bwana, wanawake wote ni wanawake tu ndugu yangu ni. Jinsi nilivyotendwa hivi, kama mtu namchukia ni. Yaani ukigongwa na nyoka kuna jina lazima ustuke. Kwa nitakuwa makini sana ndugu yangu ni.
Pole sana jamangu. Kwa nini sasa umeamua kusema Khadija sikutaki? Na unajua yule ni mkeo ambaye mna familia naye.
Kweli na familia nimezaa naye hivyo ndugu yangu, wewe sasa hivi ndio udhulumiwe hela au udhulumiwe nyumba, wewe utampenda mke wako? Au utampenda?
Sinaweza nikaona kama ameteleza.
Haina kuteleza. Kuna vipo vya kuteleza kwenye kufumaniana, vipo vya kuteleza hivyo. Mbona zamani tulikuwa tunafumaniana anateleza, mambo yanakaa sawa. Ila kwenye mzigo sasa hivi ile kashawishika atakuwa ni kama sio mama yake basi yule bwana akamshawishi. Lakini alo naye mkubwa naye kazulumiwa. Sasa kapata nini? Anakuja naomba msamaha. Mimi nimemtimua, simtaki bwana, naona kanaribia maisha yangu. Anatanga tanga tena. Au sio bwana?
Mama alisema yeye nyumbani kwake hataki uende. Anataka kama anataka anakusamea ndio, lakini labda uende Morogoro.
Nitaenda si ndio kwa babangu napoko. Kwa Kigogo na kwa babake. Mimi nitaenda kwa babangu Morogoro. Ile nimwambia pale, mimi Morogoro nitaenda kintu ndio wote. Unisindikize sababu nijua pale nikienda na mama pale. Mzee tena kwa mama. Atatulia tu. Sio bwana, lazima atatulia.
Ni aibu iliyoje kijana ambaye umezaliwa mjini kwenye nyumba yenu, umeishi kwenye nyumba yenu, sasa hivi utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Labda inatokea umeenda Morogoro, umepata wazo la kurudi huko, ukirudi nitakuwa sasa uwe mpangaji na hujazoea kuwa mpangaji. Ni aibu kiasi gani?
Aibu kubwa. Kwa mimi Juma watu wanajua mtaani, aibu kubwa bwana. Yaani kutoka kumiliki mjengo mpaka kupanga.
Ndio.
Za wapi hizo? Aibu kubwa sana mimi.
Lakini sasa utafanyaje ndugu yangu? Ndio utakuwa unavumilia tu au utafanya mpango ujenge nyingine nyumba?
Najipanga, andaa mashambulizi mengine tu. Mimi si mwanaume bwana, natafuta. Najipanga, andaa mashambulizi mengine, nitapambana.
Tunapata wasiwasi kutokana na ugumu wa mtu mpaka anajenga bwana, unaona kama kuna ugumu sana.
Kwa nini mimi nilijenga? Yeye alijenga babangu. Na mimi nitajenga kwangu, nitapambana hata kibanda kimoja nitajenga huko. Kwa viwanja kibao huko Kisarawe, huko Chanika, Chalinze, Mvuti, Kibaha, viwanja kibao. Kiwanja mpaka 500,000, kiwanja mpaka milioni 1. Kwa nitapambana nitajenga, na mimi mtu maarufu bwana, kikaa sawa tu kwenye level, hata marafiki zangu watu wafanya biashara wenzangu wale. Kwa nitajenga tu.
Kuna kijana anakutazama huko anaona kama Juma umefanya makosa sana, umefanya ujinga, wewe ni mjinga wa hali ya juu. Unaweza ukajiteteaje? Maanake mtu haelewi kabisa nini ulivyokuwa unapewa wewe mpaka unakuja kufikia labda ulifanyiwa nini, ulipewa dawa au wewe mwenyewe ulikuwa unapenda tumefanya nini mpaka unakuja kufikia kusema sasa naiuza hii nyumba.
Kwanza siku zote mtu anayeroga hajitambui. Au sio bwana? Kwa hiyo kijana ananitazama, ananiangalia, ananisikiliza ni labda atakuwa hajapenda, ila kama kapenda naye, ipo siku itamkuta mambo kama hayo tu. Kwa hayo ni upendo tu. Kwa kama kulogwa sijui, mimi sijalogwa.
Na kama ulikuwa unaonyesha upendo, kwa nini yule uliyemuonyesha upendo hajaupokea? Kwamba sawa nauza nyumba kwa ajili yako, umeuza nyumba umemkabidhi, lakini hajakupokea wewe akakutimua.
Ila mwanzo kumbuka ataonyesha upendo na zile hela, mbona upendo alionyesha na aliupokea na bata nikachinjiwa siku na mama mkwe. Hao ndio nataka unichombe ndani zaidi ndugu yangu ni. Unikumbushe vile mambo yangu ya zamani. Unataka kuniliza ni mwanangu ni.
Sio kuuliza, mimi nataka kujua kwa sababu kuna watu wengi wanaangalia wanasema Juma ni mjinga sana, haiwezekani afanye hivi. Labda wapo wanaosema alilogwa, wapo wanaosema ni mjinga, wapo ambao wanasema ni kawaida, jamani mapenzi yana nguvu. Ndio maana nakuja kuuliza.
Mapenzi na nguvu. Kama mapenzi na nguvu, kwa mimi sikulogwa. Huo ni upendo mwenyewe nimeonyesha mke wangu, ila kama mtu anaona mimi mjinga basi aniache na ujinga wangu. Ila mimi nishateleza. Mambo mengine tafuata.
Anakuja leo leo anakuambia nivulie hiyo saa ndugu yangu Juma, wewe ni mtu mzuri nini nakupamba pamba hivi.
Na aje nani tena?
Ya itokee yani kwa mfano.
Sivui. Siwezi kuvua bwana. Aje tu mtu sasa tu Bwana Juma.
Nikopesha 50,000, niambia sikopeshi mtu mimi.
Kwa nini?
Jinsi nilivyopitia wakati mgumu. Mimi nalala kafeli huko sasa hivi ndugu yangu ni. Nipo kwenye mavuvi kwenye samaki huko. Mambo mengi sana nilipitia sana wakati mgumu. Yaani mpaka najutia nafsi yangu leo nini. Mambo mengi sana. Ni kama mimi nimeasu, unajua? Mimi ni mbalia ni koda. Ila nagundua ni yani haya mapenzi sita kusikia nini. Inabidi nikapiga tattoo hapa ni LP mapenzi. Unajua?
RIP mapenzi.
Ya LP mapenzi, kaipiga moja kwanza mkononi hapa.
Kwa nini?
Nimetendwa, nimechomwa. Nimechomwa na Khadija, nilikuwa na kidem changu kile kibi mdogo kile kinani kile cha zamani kile unakijua, naye alinichoma. Sasa ya nini sasa? Basi bora nipambane na maisha ni sasa hivi ni pambane na maisha, niangalie familia yangu, nimwangalie mamangu, nimwangalie babangu. Basi najua na nikifanya hivyo ni hata jamii itanikubali na itanipa support.
Watu wanasemaga ukiachwa na demu tafuta demu mwingine bwana, mademu hayupo mmoja, wapo wengi.
Kweli mademu wapo wengi. Wanashangaa yule ulimwacha mzuri na unamfuata nani? Yaani sasa mlikuwa mkojo mkajiga kinyesi. Yaani unajutia baadaye yani. Kwa yani hiyo yani utasikia yani ukitenda kwenye mapenzi itakunywa pombe. Pombe inapoteza mawazo, pombe inapoteza mawazo. Yaani pombe ukilewa ni baadaye mawazo yako pale pale. Kwa nini kuvumilia tu ni japo mapenzi yanauma sana na yanachoma mpaka moyoni ni kuvumilia. Ni watu wengine mpaka wanaua, wanapiga tu visu mademu zao. Mtu anampiga kisu mke wake, yote kwa ajili ya mapenzi ni. Ndio hivyo.
Concept yako ni kama naipata, naona kwamba ukweli umepitia ugumu fulani, ugumu fulani. Hii ndo kupenda tu. Kwa nini kwanza watu wanahusisha mapenzi na uchawi kwamba inawezekana ulirogwa?
Watu wanahusisha hivyo kutoka nini ujue? Asilimia nyingi sisi wanaume tukiwa na mali mali yani. Afu wanawake tunaishi nao makabila tofauti. Kuna makabila mengine bado anapenda sana ushirikina ni. Anapenda ni kumloga mwanaume basi yani mwanaume amsikilize mke wake kwa kila kitu ni. Kwa ni wenyewe vyenyewe vidawa vao wanavyovitumia ni. Na hapo wanaume nao wanaroga madem zao wake zao nao wawapende. Kwa hiyo vidawa vipo. Kwa wataalamu vidawa hivyo ni. Ndio unakuta mtu mapenzi na uchawi inajamiana ni hapo no? Inahusishana ni. Kwa hiyo unaweza kutamani kama vile mimi naweza kutana na mali nini na nyumba nini, katafuta mwanamke nikaishi naye, kumbe mwanamke pale kaja pale kwa ajili ya nini? Sio kumlea mwanangu ule. Kaja pale kumlea kafuta zile mali zile. Unajua ni. Ila sasa hivi mpaka mwanangu yani sana ni kuna mtu mmoja tu alinipigia simu ananiambia yani Juma mwanangu ni asifa kile akili unaona hata mwanao ana akili yani. Yani mwanangu mimi kumzaa yule. Kwa sasa hivi samani nimeshuka ni nanipata mpaka aibu. Yani mtu mwanangu kumzaa unasema mwanangu ana akili, mimi mtu sina akili. Usidharau hizo ndugu yangu.
Lakini vitu ulivyofanya ni vya kitoto ndugu yangu, tunaongea tu lakini kiukweli kiuhalisia yani ndio umekaa sehemu nawaambia hata watu wanaona umefanya kitu cha kitoto sana. Uuze nyumba ya familia.
Tena cha kitoto tena cha kipumbavu ambacho najutia ni yani nasema tena yani siku nyingine au vijana wenzangu ni wasirudie. Yani wasijaribu kufanya mambo kama hayo, yani ni ushamba, ni utoto. Hata kama mapenzi gani haya? Ni vitu vya kishamba sana, ni utoto kweli ni. Hapa mimi najilaumu, ninasoneka sana ni. Ni vitu vya kijinga sana vifanya ni. Kuuza nyumba ile. Afu ile mzulumia ni bora hela kidogo ni da. Ningekeza ningejenga hata heshima tabani hata. Hata heshima basi sijajenga ni. Hata boxer mpya sijanunua ndugu yangu ni. Ninavyokuambia fanya sawa mzigo wote milioni 50 ni kama upepo umekatika. Afu kaja kwa mtu mwingine huko ambaye hajulikani, mshamba tu, mgosi mmoja jina yake namjua kesi simtaji hapa. Simweke wazi unajua.
Okay.
Namjua.
Enda kuzila pesa.
Jasho langu la babangu mimi kana kula mgosi tu ni.
Wewe uko na dalili kwamba kuna dalili hapa Khadija labda anataka nipige tu atembee na mkwanja wangu?
Dalili siku zote naongoza zambi. Sasa dalili ningezoea mimi singestuka mapema ni. Kwa upendo unaonyesha na mamake. Wewe kuchinjwa bata, mama kuchinjwa kuku, siku mbili na kaitwa mbuzi kachinjwa pale. Kusikosi kuamini kwa nitatapeliwa. Sinkamili usinimeza naye bwana. Hivyo mwanamke ulozaa naye mimi nakutapelia. Sasa akinitapeli mimi sikamtapeli mwanae. Au uongo bado yangu. Kwa mimi nilika 100% mwanamke bwana ananipenda na ananijali kwa dhati. Kuna mimi nikafungua moyo wangu nikamkabidhi yeye kwa kila kitu.
Watu wanacheza michezo bwana.
Michezo yani kama game vile, michezo hatari yani watu wanachezesha watu. Wanaka sumba ndugu yangu bwana.
Chezesha kipindi.
Kipindi kizuri.
Ushangali mwambia jamaa yake kule bwana kuna mzigo fulani na usikilizia hapa. Kuna pesa fulani na isikiliziki ka fresh uhakika.
Sibaga sema hivyo. Unashangaa bwana na boy yangu mmoja hapa ana mzigo anauleta. Nacheka basi kilio na vuruma hapa ni. Yaani mimi nimekuwa boy yani. Maka maboya kwa faili huko mimi nimeshakuwa boy yani. Basi kuna boy yangu bwana analeta mzigo bwana hapo tulia. Lini tarehe fulani ndo mzigo natiki. Tarehe imetiki kweli mzigo umechukua.
Naye kaenda kule kazulumiwa. Ndio anayempenda kampenda mwingine, kumbe yule bwana wake naye kampenda mwingine, demu wake mwingine. Mimi naonyesha mapenzi ya dhati kutoka moyoni, yeye anipendi. Na nimezania anipendi, ndio mapenzi sasa. Jamani, mapenzi ni mchezo mchafu jamani, yaani mapenzi kama game vile yani. Kama siti ya basi yani ukitoka wewe na kamwe zako. Sawa ndugu yangu bwana.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe hapa. Juma ameshauza nyumba na sasa hivi anafurahia maisha. Unakula bata.
Anafurahia maisha gani ndugu yangu bwana?
Kwa hiyo furahia maisha.
Kula bata na kipenzi.